Ukitaka kufanikiwa, fuata nyayo za Yesu. Yesu alikuwa mtii mpaka mauti. Angeweza kugeuka, angeweza kuacha kazi ya msalaba, lakini hakuacha hata mara moja. Na mjaribu alifanya kazi ya kumjaribu, lakini ikashindikana kujaribiwa. Yesu alisimama imara. Kupitia maisha ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunajifunza juu ya rasilimali hizi nne. Yesu Kristo alikuwa ni neno, alikuwa na maombi, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii. Na hayo ndiyo mafanikio tunayoyaona kwa watu waliofanikiwa. Mafanikio sio majumba, mafanikio sio magari, mafanikio sio mali aina yoyote. Mafanikio ni Yesu ndani ya mwamini.